Ni asubuhi nyingine tena, asubuhi ya tarehe 19 mwezi huu wa 5 mwaka ni 2024. Nikukaribishe mtazamaji na msikilizaji kwenye tafakuri ya Kesha la Asubuhi. Tafakuri ya leo ina kichwa kinachosema kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa sababu ya siku hii ya leo. Tunaomba Roho Mtakatifu aje kwetu kutufundisha yale ambayo sisi tunapaswa kujifunza. Tujalie kwenye kazi zetu, utubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 5. Maandiko yanasema, Yesu akajibu, amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kristo hapa alirejea ubatizo wa maji na moto kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu. Toba, imani na ubatizo ni hatua zinazohitajika katika uongofu. Wakristo wanapojisalimisha kwenye kanuni kuu za ubatizo, yeye husajili viapo wanavyoweka kuwa waaminifu kwake. Kiapo hiki ni kiapo chao cha utii. Yesu amefanya ubatizo kuwa ishara ya kuingia kwenye ufalme wake wa kiroho. Amelifanya hili kuwa sharti wale wote wanaotaka kutambuliwa kuwa chini ya mamlaka ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanapaswa kulifuata. Kabla mwanadamu kupata makao kanisani, kabla ya kupita kizingiti cha ufalme wa kiroho wa Mungu, unapaswa kupokea msukumo wa jina la Mungu. Bwana ni haki yetu. Yeremia sura 23 mstari wa 6. Wale ambao wamebatizwa katika jina lenye sehemu tatu la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, pale mlangoni mwa maisha yao ya Kristo hutangaza hadharani kwamba wameacha kumtumikia Shetani na wamekuwa washiriki wa familia ya kifalme, watoto wa mfalme wa mbinguni. Wameitii amri, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu. Na kwao ahadi imetimizwa, nami nitawakaribisha na nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Tangu sasa aaminie anapaswa kukumbuka kwamba amejitolea kwa Mungu, kwa Kristo na kwa Roho Mtakatifu. Anapaswa kufanya mambo yote ya kidunia kuwa yasiyo ya lazima kwa uhusiano huu mpya. Wajibu katika mapambano ya kiroho yaliyowekwa wakati wa ubatizo ni ya pande zote mbili. Wanadamu wanapotenda sehemu yao kwa utii wa moyo wote, wana haki ya kuomba. Na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli. Ukweli kwamba umebatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uthibitisho kwamba kama utadai msaada wao, mamlaka hizi zitakusaidia katika kila dharura. Naam, kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi asubuhi ya leo. Tumehitimisha tafakuri nzuri ambayo itatufanya sisi kubadilisha maisha yetu. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Nikutakia usikivu mzuri. Asante kwa kutusikiliza na Mungu akubariki.